Hujambo na karibu mtazamaji wa Taifa News. Ni siku nyingine tena tunakutana tukiyazungumzia mambo mbalimbali ambayo pengine yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na kipekee hii leo katika kipengele chetu cha mazungumzo kwa maana ya interview, nakutana na moja ya wadau wakubwa wa maendeleo kwa manispaa ya Bukoba la mkoa wa Kagera na Tanzania kwa ujumla. Huyu si mwingine kama unavyomuona ni Willy Ruta. Huyu ukimtaja tu wadau walio nje ya Bukoba wanaweza kuwa wanamfahamu kwenye nyanja ya utalii, lakini tulioko hapa tunamfahamu kwenye masuala mbalimbali mengi ambayo pengine anajihusisha nayo, lakini pia akitambulika kama mdau wa maendeleo general, kwamba kwenye sekta ya utalii utamkuta, kwenye sekta nyinginezo pia utamkuta akishiriki kwa namna moja ama nyingine kufanikisha masuala ya maendeleo. Sitaki kumzungumzia sana, nataka leo ajizungumzie, lakini tutaangazia sekta mojawapo tu ya utalii, akitambulika kama mdau wa utalii Tanzania, na tayari anacho cheti kutoka serikalini kwa kutambuliwa na Wizara ya Utalii kama miongoni mwa wadau wa utalii ambao wamechangia katika kukua kwa sekta hii ambayo pengine inatajwa kuwa miongoni mwa sekta ambazo zinachangia pato kubwa, pato la taifa kwa kiasi kikubwa. Jina langu ni Arnold Kailembo. Kabla sijazungumza naye, nikwambie tu ubonyeze kitufe unachokiona kwa chini ya video hii kilichokuandikia neno subscribe. Kibonyeze kisha uendelee kupata habari nyingi zaidi ikiwemo interview hii na nyinginezo ambazo zitakuja baada ya hapo. Boss, nimefurahi kukutana na wewe kwa siku ya leo.
Wako la white.
Asante sana. Mtazamaji, leo tumeamua kutembelea tukitambua mchango wako, lakini tukatambua unayo mengi ambayo pengine ukitushirikisha kama wanahabari, lakini pia kama watazamaji tunaweza tukajifunza na tukawa na mwanzo. Kwanza tukimzungumzia Willy Ruta ni nani? Tuanzie hapo.
William Ruta ni najiita kijana kwa sasa, sipendi kuzeeka.
Yes.
Ni kwa sasa natambulika kama mkurugenzi wa kampuni ya utalii inaitwa Bukoba Cross Culture Travel and Tours. Wengi wanaita Bukoba Tours, lakini na mkurugenzi wa Sunrise Beach Pub ambayo ni pub ambayo iko ufukwe wa Ziwa Victoria na tunatoa huduma mbalimbali, lakini kikubwa zaidi mimi ni mtoto wa kwanza kwenye tumbo la mamangu na ni mtoto wa miaka 52 lakini najiita na miaka 25.
Kijana.
Sipendi kuzeeka na ndio maana kwenye utalii unakuwa na uhuru, na interview yetu nafikiri leo itakuwa ni tofauti na interview za watu wengine, ndio maana naona tunajimwagilizia na moyo kidogo eh.
Yes. Yes. That's yeah. Kuna kinywaji hapa ya.
Lakini niseme tu kwamba mtoto wa kwanza kwenye tumbo la mamangu, lakini ni stori yangu, nimezaliwa miaka 52 iliyopita Ocean Road jijini Dar es Salaam. Na nilimpoteza mamangu nikiwa darasa la saba na nikampoteza babangu nikiwa kidato cha nne. Kwa hiyo najaribu kuwa inspire wale vijana ambao wanaweza wakajiona kwamba ana baba ana mama, lakini akakata tamaa, kwa sababu unajua mama ndio kiongozi, yaani ni mama anayekea, kwa sababu ukimaliza la saba, sijafanya mtihani wa darasa la saba, mamangu akatangulia, lakini katika kidato cha nne, kabla wiki 3 kabla ya mtihani, na babangu akatangulia mbele yake.
Sasa. Wamebaki wenyewe ya. Mama kafariki. Akafariki.
Lakini leo hii nimeweza kufanya machache nilionayo na ambayo tutashirikiana katika mazungumzo ya leo.
Kuna kitu mnazungumza hapo na kwa haraka haraka napata swali.
Yeah.
Kuondoka kwa mama yako ukiwa darasa la saba, kwa maana darasa ambalo unatarajia kufanya mtihani wa kukuvusha kwenda ngazi nyingine, ulivuka na kwenda ngazi nyingine, lakini pia wakati huo huo babaka akafariki ukiwa kidato cha nne, mwaka ambao pia unatarajiwa kufanya mtihani wa kupima kwenda ngazi nyingine.
Nilivuka kabisa na nikavuka yeah.
Ulimudu vipi? Kwa sababu haya ni madaraja yote ambayo uliyavuka kukiwa na simanzi pengine moyoni na pengine concentration ya masomo ilipungua.
Ya, kwanza mimi nilihama kutoka kijijini kwetu Mishozi, ni wilaya ya Misenyi. Kwa hiyo nilihama mwaka 83 nikiwa darasa la tatu kuhamia Dar es Salaam Oysterbay Primary School. Na mwanzoni kabisa mwa darasa la saba mwaka 87 mamangu akafariki nikiwa mwezi wa nne nikiwa darasa la saba. Ninachotaka kusema kwamba familia za sasa zinaanza kubadilika kidogo, lakini zamani ukiwa na baba mdogo, mjomba, umoja ulikuwa ni wa nguvu. Mimi naongea kwenye miaka nusu karne. Sasa watu ambao wanaongelea karne moja ni tofauti. Kadri tunavyoenda, yani size familia zinazidi kurudi, yani kupungua, kwa sababu ulikuwa baba mdogo, baba mkubwa, mama mdogo, yani wale watu wameshirikishana sana katika kunifanya mimi nifike nilipofika.
Ana thamani kubwa sana.
Tofauti na sasa ambapo unakuta watoto hawajui hata babao mdogo, hawajui hata mama mdogo, familia zinakuwa tu. Lakini niweza kufanya mtihani of course mwaka 88 nikamaliza darasa la saba.
Nikaenda sekondari. Sekondari nikatoka Dar es Salaam nikarudi tena Bukoba. Shule yetu ya Toyambe inaitwa Tideso. Nikafanya mtihani wa form 4 nina wiki, yani babangu amefariki wiki 2, nikafanya mtihani wa form 4 lakini nikaweza kufaulu kwenda kidato cha 5 na cha 6 ambapo nilishikwa na baba mdogo nikisoma pale Kishoju High School. Nilikuwa napenda kucheza mpira sana na nilikuwa team captain. Tulikuwa tunacheza na watoto wa Rubia na walimu wetu walikuwa wanatoka Rubia wanatufundisha pale Kishoju. Kishoju ilikuwa ni shule ya chama cha ushirika cha KSU ambapo imetoa product nyingi sana. Na baada nikiwa shuleni nataka kufanya mtihani wa form 6 tena nikapata majanga mengine, nilikuwa nacheza mpira nikavunjika mkono. Mkono wangu wa kulia, kwa hiyo sikuweza kufanya mtihani, nikawailisha nikafanya mwaka uliofuata. Kwa hiyo unaweza
Kwa maana kila ngazi fulani unapokuja kuivuka unakutana na kikwazo.
Kwa hiyo vikwazo saa nyingine unaweza vikwazo visikatishe tamaa katika maisha. Vikwazo ni njia nyingine ambayo Mungu anajua anakuwa anakutengenezea fursa. Lakini watu wengine wakipata vikwazo kidogo wanakata tamaa. Kwa hiyo baada ya wakati mimi niko darasa la 4, nakumbuka labda nimekuja kwenye sekta ya utalii kwa sababu hiyo, nikiwa darasa la 4 Oysterbay Primary School, babangu alikuwa na rafiki yake anaitwa William Pick, ndio jina langu la William. Alikuwa ni Marekani, anafanya kazi ubalozi wa Marekani. Babangu alikuwa anafanya kazi ubalozi wa Marekani kama clerk, yani kama karani.
Karani.
Kwa hiyo rafiki yake anaitwa William Pick na mke wake William Pick alikuwa anaitwa Mariam Pick. Sasa wakati mimi mamangu naambiwa story kwamba wakati mamangu akiwa mjamzito, ningezaliwa mwanamke ningeitwa Mariam. Lakini kwa sababu ya urafiki wa baba na yule mzungu, basi nikazaliwa mwanaume nikaitwa William kama sehemu ya urafiki zaidi. Lakini kwa darasa la 4 kuelekea la 5 nilipata ziara ya kwenda Mikumi National Park huko Morogoro, nikiwa kijana mdogo. Kwa hiyo nilivyoenda kuangalia wanyama nafikiri na kuona hiyo historia mpaka sasa ikani-inspire kwamba lazima mimi nitafanya shughuli za utalii. Na bahati mbaya William Pick na Mariam Pick hawakubahatika kupata mtoto. Walitamani sana wanichukue, lakini baba kwa sababu nilikuwa mtoto wake wa kwanza hakutaka mimi nichukuliwe kwenda Marekani.
Kwa pengine kubaki kwako ndio maana tunakuona hapa na kwenye mtandao.
Ya, kwa hiyo leo najaribu kusema tu background kwa sababu inspiring stories zinawagusa watu wengine ambao wasikata tamaa, lakini kimsingi kwa hiyo baada ya kuanza kidato cha 6 nikaingia kwenye kazi za kufanya mbalimbali na kafanya kazi kwenye sekta mbalimbali kwenye kilimo, Olam Tanzania Limited, nikaenda Mtwara, nikaenda Moshi, nikaenda Uganda kwa kijana mdogo kutoka Bukoba naendesha gari kwenda Mtwara wakati huo, wakati barabara hazijatengenezwa.
Huenda usingekuwa hapa.
Ilikuwa ni jambo, ni sio jambo dogo, lakini hivi nikapata nafasi ya kukutana na watu mbalimbali ambao nilifanya nao kazi, kwa sababu hizi kampuni kwa mfano ya Olam nilikuwa napata watu kufanya kazi na watu kutoka mikoa mbalimbali lakini nje ya nchi. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi na Wahindi kutoka Singapore, akina Anand Bendre mpaka sasa namkumbuka. Lakini baada ya hapo nimefanya kazi kwa miaka 3 kwenye mambo ya kahawa, korosho, simsim, Mtwara, Moshi, Pamba, Mwanza. Hii kampuni nafikiri inafahamika ni Multinational Agriculture Company. Nikapata uzoefu, lakini baadaye ndo nikaenda sasa kusoma. Babangu mdogo akanipeleka Uganda kusoma mambo ya kompyuta. Unajua kutumia kompyuta.
Kipindi hicho ulikuwa na profession yoyote ambayo ilikuwa inasababisha makampuni ya kuchukua au?
Kwa sababu nilikuwa najitahidi sana, nilisoma HGL, kwa hiyo nilikuwa kwenye lugha nilikuwa niko vizuri sana. Na nikapata nafasi ya kutoka nje kwenda Uganda. Sasa kwenda Uganda kule sasa nikajifunza mambo ya Lotus. Unajua wenyewe unajua kompyuta sasa hamjui Lotus 1 2 3, Microsoft Word, Excel, internet. Kwa hiyo nilivyotoka Uganda nikaja ndio kuja kupata kazi Olam, kwa sababu Wahindi wale wa Singapore walikuwa wanatafuta watu ambao wanajua kutumia kompyuta, sio kutengeneza kompyuta, application, computer application. Kwa mimi niliandika barua kwa karatasi na CV yangu kwenye gari, nikampa mtu akapeleka. Wale Wahindi walinitafuta kesho yake na gari, niko wapi, kwa sababu nilikuwa natengeneza weekly report, monthly report ya production ya kahawa. Wakati huo kulikuwa na Tancof, KCU, tunashindana. Nikahamishwa sehemu mbalimbali, lakini nataka kusema kwamba baada ya hapo nikapata nafasi tena nikaamua kubadilisha fani. Ile akili ya darasa la 4 bado ilikuwa inanifuata kwamba nisomee mambo ya utalii.
Okay.
Kwa hiyo kabla sijasomea utalii ikatokea matangazo. Siku moja niwahi kuomba nafasi 5 Kwenye Mashirika mbalimbali na zote nikaitwa.
Siku moja. Siku moja.
Ngoja kwanza nishushe kiu kidogo.
Siku moja kwa maana ulikaa chini ukaandika barua ukapata email ukatuma kwa wakati mmoja au ilikuwaje?
Ilikuwa ni application, unajua umemaliza kidato cha sita unahangaika kutafuta kazi. Kwa hiyo kama kipindi cha wiki 2 kulikuwa matangazo tofauti kama matano. Kwa hiyo nikaandika, ilikuwa hapo ubalozi wa Marekani, ilikuwepo World Vision, ilikuwepo Kiroela Tours, ilikuwepo mtu mmoja alikuwa anauza vitabu One Way, na sawa na mwingine. Kwa hiyo kwa muda tofauti tofauti zile barua zote nikaitwa kwenye interview. Sasa ile barua ya kufanya kazi kwenye ubalozi wa Marekani nikaipata leo wakati ndio ilikuwa siku ya interview. Kwa sababu unajua wakati ule mambo ya posta, unajua unapoongea miaka ya 98, 96, communication haikuwa kama sasa hivi.
Yes. Yes, kama sasa hivi.
Kwa hiyo nikashindwa kuwahi Dar es Salaam, lakini nilikuwa nimeitwa tena na ya nilikuwa nimeitwa tena na Buzi nafikiri. Kwa hiyo nilivyojibu zile barua nilivyoitwa, lakini nikalinganisha zote nikaona hapana. Sema bwana hapa ambapo naweza kwenda niende kwenye sekta ya utalii.
Okay, ambako ndo of course tuseme asili yako tangu darasa la 4 unaanza.
Ndo ni kwa hiyo lakini kabla hapo nilishafanya kazi sasa kwenye vituo vya mafuta, nilikuwa manager kituo cha mafuta cha Buzi.
Kwa nini ulikuwa na uwezo wa kufanya hivyo vitu? Tunajua sana sana wanaokuwa wamefanya kazi kama hizo kwenye maeneo kama hayo ni watu ambao tayari wana taaluma yao na wametafutwa kwa sababu ya taaluma ile. Lakini wewe umeishia kidato cha sita, lakini kila unakojaribu kugusa unatafutwa na mwingine. Kila unakojaribu nini unafikiri kilikuwa nyuma yako?
Na
Kwani yes.
ni vijana wengi wanabweteka. Yaani ukiwa uko flexible kujitahidi kujua kila kitu. Kwa sababu mimi hata kuendesha gari, mimi nilianza kuendesha gari hata kabla sijafundishwa. Kwa hiyo kuna vitu vile vya utundu na kufungua kichwa chako. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufanya kila kitu. Kwenye mpira nilikuwepo, kwenye kucheza disco nilikuwepo, kuleta wasanii tuko form 5, form 6, wakina Justin Kalikawe akitoka hapa Bukoba kuja kuburudisha pale, tunapanga na watu wa Muleba pale anakuja kuperform. Kwa hiyo hizo ni story ambazo yani kijana unafunguka unavyojaribu kila kitu basi yani hata biashara ukifanya biashara moja ni rahisi kufeli. Kwa hiyo nikapata nafasi, nikafanya kazi Abuz nikiwa manager, lakini nikaitwa wakati nikiwa Abuz nikaitwa tena watu wa Gapco Tanzania Limited walikuwa wanafanya kwenye ziara kwenye vituo mbalimbali, wakanikuta mimi, yule jamaa alivyonioji akaona nafaa sana. Wakanipa tiketi ya ndege, nikaomba likizo Abuz, nikaenda Dar es Salaam kufanya wakati wa Sabasaba, wakanihitaji niwe depot manager wa Gapco Tanzania Dodoma. Kwa hiyo nenda nikafanya interview vizuri, nikafanikiwa, lakini bahati mbaya sikupata nafasi kwa sababu kuna mtoto alikuwa amemaliza chuo, ikaonekana yeye achukue nafasi. Mimi nikalipwa disturbance allowance na tiketi. Nilianza kupanda ndege nikiwa kijana kijana, unajua.
Yeah, okay.
Unajua ukiwa umemaliza form 6 unalipwa allowance kwenda kipindi hicho ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Na kipindi hicho, sio sasa hivi, kipindi hicho, yes. Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, nikafanya Abuzi nikamaliza, baadaye biashara hizi kuuza hardware, nikawa naanza kwenda kutafuta order Oxfam, UNHCR. Wakati huo kuna wakimbizi, kwa kupeleka order kule, mimi nilivyoajiriwa na mwindi anaitwa Raza Fazal ambaye mzee wa BGT mwenye vituo vya mafuta vya Abuzi, nafikiri watu wa Bukoba wanamfahamu. Na nilipofika pale kuomba kazi, niliomba kazi nikiwa nimevaa tai, na alikuwa na kijana wake bahati mbaya ni marehemu anaitwa Alta Fadhaa, alikuwa amesoma huko Marekani, amerudi kusimamia biashara babake. Nilivyoenda kuomba kazi pale, kwanza wafikiri ni mfanyakazi wa TRA kwa sababu unajua tai zinavaliwa na watu wa TRA.
Yes.
Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo miaka 2000 sasa, mwaka 2000, kwa sababu nimeanza Abuzi 98 mpaka 2000, mpaka 2001.
Tunazungumzia miaka gani hapo? Ni miaka gani? Yeah, okay.
Kwa hiyo nikawa manager pale, na nakumbuka alivyoniona wakajua ni mfanyakazi. Mhasibu alikuwa pale akaambia uje mchana, lakini huyo alivyoniona akamwita huyo kijana aliyekuja ni nani? Nikajieleza. Basi akasema aje akae na mimi. Tukafanya interview naye vizuri, akaniongea kwa sababu nilikuwa nishasoma Uganda na lugha inako vizuri, akanipenda sana, akasema huyu hapaswi kuja mchana, ila aje kesho, aje kesho aanze kazi. Unajua decision mwenye kampuni anaamua pale pale.
Kwa hiyo kesho yake nikaenda nikaanza kazi na nikapewa kazi, task ya kwanza kwenda kutafuta oda. Ninaenda UNHCR Karagwe na Oxfam kutafuta oda, nikakutana na procurement officer ambaye alikuwa ananifahamu. Kwa hiyo nikapata oda ya kwanza ya kama milioni 50 ya vifaa vya maji Oxfam. Nilivyoileta huku, nikapewa kwenda Dar es Salaam kufuata vifaa, kupakia kwenye magari, kuvifuata Dar es Salaam, Mwanza kwenda Ngara. Na baada hapo kazi zikaenda, yani kazi zikawa zinamiminika kwa sababu ya uwezo wangu wa convince na kuongea na watu. Kwa hiyo ikanipa sifa kubwa mpaka nikatolewa kwenye nini, nikapewa umeneja wa kituo cha mafuta cha Buzi. Na nilipoingia kwenye kituo cha mafuta ya Buzi nikaanza kumfanyia ile Muhindi kuangalia losses ziko wapi, wateja wetu wakoje, tuwatafute nini. Kwa hiyo nikaenda nikawa manager pale. Nafikiri unafahamu kina Mohamed Kikwemwa alikuwa pump attendant.
Yeah. Mm.
Nikafanya kazi vizuri mpaka 2001, 2002 hivi. Mkataba nikaamua kuingia kwenye sekta ya utalii.
Okay.
Kwa hiyo nimepitia kwenye vitu vingi na kwenye sekta ya utalii, na nilivyoingia pale kwenye application tano nikaamua Kiloela Tours, na ndio maana mpaka saizi watu wanaita Wile Kiloela kwa sababu nilifanya kazi miaka 11 nikiwa nilianza nikilipwa 35,000 kwa mwezi.
Mm. Yeah. Kubwa na ndo mwanzo wako kufahamika. Mm. Mm. Yeah, okay, na mimi kwa kufahamu kwangu ni Wile, ukimtaja Wile unamalizia na Kiloela kipindi hicho.
Yeah, inaitwa William Oscar Ruta, lakini wakati tumeingia kwenye sekta ya utalii, Bukoba ikujulikana kiutalii, na yule mama mwanzishi wa kampuni alikuwa ndugu zake watano, wengine wakaa nje, lakini mimi nikapewa nafasi nianze kama assistant manager kwa muda wa kipindi cha miezi 3, lakini uwezo wangu kwa miezi 3 nilipewa manager.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kupewa manager nikaweza kuleta mbinu zangu za kutangaza mkoa wa Kagera kuingia kwenye ramani ya utalii nchini Tanzania. Nikishikia na yule mama alikuwa anafanya consultants kwenye SNV, lakini na mimi nikapata uzoefu. Wakati niko pale na mimi nikaanza kusoma degree ya kwanza utalii. Na nikiwa pale Kiloela nakumbuka haya maeneo ya fukwe kulikuwa hakuna mtu anayekuja kutulia, na mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kufungua biashara kwenye fukwe kwenye manispaa ya Bukoba, wakati mpaka ikaitwa Kiloela Beach.
Fukwe. Mm. Mm. Mm.
Na wakati huo watu walikuwa wanakaa kwenye nyumba hizi, wanafuga ng'ombe upande wa beach. Nilikuwa nashangaa sana. Kwa watu walikuwa wanapita tu kwenda custom kupanda meli.
Umetuambia umeanza baada ya kuingia Kiloela Tour ndio umeanza kusoma degree yako ya kwanza ya utalii. Kwenye shughuli zote ulizozifanya, unafikiri ulivyofika kwenye utalii, kwa maana ya kuanza utalii ukiwa Kiloela, ndio uliona kuwa hapa ndio sehemu sahihi ya kukaa na kuwekeza akili yako na taaluma yako, kwa sababu huko kote ulikopita ulikuwa hujapata fursa ya kujiendeleza? Unafikiri ulivyokaa pale ndio ukaona sasa hapa ndio sehemu sahihi ya kuwekeza maisha yangu?
Ya kiukweli ni sehemu sahihi, na unaona kama ni sehemu sahihi kwa sababu kwenye utalii kwanza unapunguza stress, unakutana na watu ambao wana hela zao na unatembea na maeneo mbalimbali, na ndio maana mimi nikapenda utalii kwa sababu kwanza utalii ni kitu ambacho kidogo kwa Watanzania wengi wakati sisi tunafanya hiyo miaka 2003, wakati huo watu walikuwa wanafanya kazi za tours walikuwa ni wachache, ilikuwa tu ni Arusha, Moshi, Zanzibar na kidogo Dar es Salaam.
Yes. Mm.
Lakini Kiloela, nilipoenda pale Kiloela nikawa na ubunifu mwingi sana, kwa sababu mpaka tukaomba siku ya utalii duniani mwaka 2006 nafikiri ilifanyika kitaifa mkoani Kagera, na hii wakati huo akiwa waziri wa maliasili Mama Meghji, Zakia Meghji. Wakati huo tulishirikisha wadau mbalimbali ikiwa na halmashauri zote, na wakati alikuwa Luangisa akiwa nafikiri akiwa mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba.
Mm.
Kwa hiyo tuliamua kushirikisha wadau mbalimbali na tukaunda association inaitwa Katodea, Kagera Tourism Development Association, ambao tulihusisha halmashauri zote, na mimi nilikuwa secretary. Baada ya kufungua hivi, tulikuwa dada moja kutoka Nairobi, na tukawa tunaleta ma volunteers kwa sababu sisi Kiloela Tours tulikuwa tunaomba kufanya kazi na VSO, Volunteer Service Overseas. Tunaleta wageni mbalimbali wanaokuja kusaidia ki expert, kitaalamu. Kwa hiyo mimi kama operations manager nilipata bahati hiyo ya kukaa na watu mbalimbali kutoka mataifa mbali, Canada, Uingereza, Uholanzi, Denmark, ambao nimefanya nao kazi mbalimbali, na kiukweli ikaniinua kiwigo, na baadaye nikaamua kusoma sasa, kusomea hiyo sekta ya utalii. Lakini kubwa zaidi nikapata ziara za kwenda nchi za nje.
Mm.
Sasa mara ya kwanza nikishirikiana na kakangu ambaye ameniingiza aliniinspire kwenye utalii, anaitwa Samuel Gamalia, yuko Arusha na alikuwa na kampuni yuko Arusha inaitwa Victoria Expedition, akitumia hili ziwa kutaja kampuni yake, na tulifanya ziara ya kwanza kwenda, tukiachana hizi ziara za kwenda kwenye Karibu Travel and Trade Fair ambayo tunafanyia Arusha, nimehudhuria miaka 9 mfululizo.
Mm.
Unajua watu wakikuona leo wanafikiri ni vitu vidogo, lakini ni vitu ambavyo vina mchanganyiko wa mambo mengi ambayo tumeyafanya.
Yes, vimejileta tu, umeanza sasa.
Ikiwemo kuandaa matamasha mbalimbali ya Miss Utalii, fashion show, lakini wakati tukienda Arusha basi tukapata nafasi za kwenda kwenye International Trade Fair. Nimeenda Brussels, nimeenda Benelux, nimeenda Luxembourg, nimeenda Uholanzi mwaka 2007 tena nikapata bahati ya kwenda kuangalia mpira kwenye uwanja wa Philips Stadium kati ya Arsenal anacheza na PSV Eindhoven. Yani kwa hiyo kuna vitu ambavyo katika maisha unavikumbuka. Unaweza kaenda kwa wiki moja, wiki mbili, kaenda wakati huo tukiwa na mzee Kashasha anaitwa sijui alikuwa ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza, walituita kwenye Trade Fair London, Earls Court. Nikaenda Uingereza siku 5, nikarudi nikapata tena nafasi ya kwenda Sweden, nikaenda Denmark. Kwa hiyo at least unapoenda nje, yaani unaposafiri unajifunza. Elimu ya kusafiri huwezi kupata kwa mwalimu yoyote mpaka usafiri. Kwa hiyo nikapata nafasi tena za kupanda mlima Kilimanjaro, nimeondoka na mtoto wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Geoffrey Madaraka Nyerere, na nimepanda naye miaka 50 ya uhuru.
Mm.
Tunaongea miaka 10 iliyopita, nimepanda mlima Kilimanjaro na kufika kileleni, tukiwa na mama Kalikawe ambaye alikuwa ni mkurugenzi wangu wa Kiloela Tours. Kwa hiyo hiyo yote katembea hifadhi mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo yote imejenga uthubutu, na mimi kwa sababu nikiko moyoni mwangu kaenda kufanya vizuri na kutangaza na mkoa wa Kagera haukujulikana kabisa kiutalii, lakini ni kati ya sifa ambazo naweza nikasema na nimekuwa nikifanya hivyo balozi wa kujitolea ni kutangaza uzuri na vivutio vya mkoa wa Kagera kanda ya Ziwa.
Mm.
Kwa hiyo nikapata nafasi ziara nyingine za kwenda Uganda, kwenda kwenye kutrack gorillas, kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda Congo. Na mimi niseme ukweli, pasipoti yangu imejaa mihuri nafikiri kuliko mtu yoyote katika mkoa wa Kagera, kwa maana ya kwenda hizi nchi za huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Nimeenda mara nyingi sana. Wakati huo wageni wetu tunachukulia sana Entebbe, tunachukulia sana Kigali, Entebbe ikiongoza. Kwa hiyo miaka kabla ya COVID na kabla wakati bado niko Kiloela, baadaye sijaamua kuanzisha kampuni yangu, ilikuwa ni jambo kubwa sana kuhakikisha kwamba natumia mbinu mbalimbali kujitangaza, lakini vile vile na kutumia fursa ambazo nazipata katika swala zima la kuendelea kutangaza utalii mkoa wa Kagera.
Okay, na ilikuwa rahisi kiasi gani kuyafikia hayo maeneo? Tunajua sio from nowhere kwamba ulimaliza labda chuo ukaanza kusafiri hivyo kwenda Brussels wapi. Ilikuwa ni vigumu au rahisi kiasi gani kufikia hatua hiyo ya kuaminiwa na kuwa miongoni mwa watu ambao wanapewa priority tunazungumzia swala la utalii?
Ni kuthubutu, kwa sababu kila kitu unachokitamani ukifanya kwa jitihada, ukitamani na ukifanya kwa jitihada. Kwa hiyo mimi si hivyo tu, kwa sababu katika sekta za utalii, mbali na kutembea kote, serikali ili recognize na wakati wa Kagasheki akiwa waziri wa maliasili na utalii, namshukuru sana kwa sababu alienda kwenye wizara na akasema sasa wakati umefika, sio kuita watu kwenye bodi kwa sababu unamfahamu, watu wa apply kutokana na vigezo na masharti.
Mm.
Na mimi nika apply na vyeti vyangu nikaweza kuchaguliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa board member wa chuo cha Pasiansi, cha wanyamapori Pasiansi kwa muda wa miaka 6. Kwa hiyo nimefanya kazi na mawaziri wanne wa Wizara ya Maliasili na Utalii, nikiwa na maprofesa, nikiwa na watu wa kutoka Ngorongoro, nikiwa na maloya wa Kitanzania, yaani watu wakubwa, na mimi nikiwa kijana mdogo, lakini uwezo wangu wa kuchangia ajenda uliendelea kunifanya ning'are katika sekta ya utalii. Kwa hiyo mpaka leo nafurahia kidogo ninachokipata, lakini kubwa zaidi kwamba mshumaa unaowaka kupitia kwangu, kuna vijana wengi sana wamepita kwenye sekta kuja kufanya field.
Mm.
Nimefundisha vyuo, ikiwepo kwa mkoa wa Kagera nilitaje tu chuo cha Ntoma, nimepeleka field vijana wengi, nimepokea wageni kutoka nje wengi ambao wanakuja Tanzania kutoka shule za kimataifa. Kwa mfano Mwanza kuna shule inaitwa kuna shule ya International School Mwanza, nimesahau jina, lakini kuna shule kutoka Uingereza, kutoka Marekani, Minnesota, Sydney. Yani watoto wamekuja hapo wanakaa mwezi moja, Wengine wanaishi nyumbani kwangu, wanafanya community project, wanaleta computers kwenye shule mbalimbali za Bukoba sekondari. Tumefanya Mgeza Mseto, tumefanya Mgeza Viziwi. Tumefanya na watoto yatima kutoka Denmark kwenye vituo vya watoto yatima cha Mugeza. Nimesimamia ujenzi wa na kushawishi ile shule ya nini Mugeza. Kwa hiyo hizo zote project nyingi sana ambazo zimenihusisha na wageni, lakini kituo cha watoto yatima cha Kashai nilikuwa Kiloela Tours, tumekihudumia miaka 3, na mimi nikiweka posti mbalimbali kwenye mitandao, watu wanatuma hela kusapoti kuwalipia watoto chakula, mahitaji yao, ambao tulikuwa tunatumia zaidi ya milioni 1 na karibu milioni 3 kwa mwezi kusapoti kituo cha watoto kule nani kule Kashai. Lakini ukitoka hapo, kwa hiyo yani hivi vyote hivyo mchanganyiko yani, lakini vile vile na serikali ya mkoa Kagera ikanitambua ikaniweka kwenye RCC ya mkoa ambao ni msaizi kama mwaka 17.
Yeah, mchango wako. Yeah.
Tuko mle tunajaribu, na nashukuru leo, hata leo tumeteuliwa tena kwenda kwenye kama baraza la biashara mkoa. Kwa hiyo hizo zote ni juhudi binafsi, nasema hizo juhudi binafsi, lakini ni kushirikisha na watu, lakini na changamoto zinakuwepo mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa bado tuna survive. Na sekta ya utalii kwa kweli mimi ni sasa samaki na maji, yani unaangalia Ziwa Victoria, samaki na maji, huwezi kunitoa kwenye utalii.
Huwezi kutoa sana. Najaribu kuwaza kwamba umeanza kustruggle kuingia kwenye sekta hii miaka mingi nyuma, lakini sioni yani wadau wa utalii ukiwataja Kagera wanahesabika yani kama vidole vya mkono. Kwa nini inakuwa ni ngumu wadau kuwekeza kwenye sekta ambayo niseme Mwenyezi Mungu amewafikishia baadhi ya rasilimali za utalii ziko katika maeneo, lakini unaweza kukuta asilimia kubwa hazitumiki na hakuna anayejitokeza kujitoa kama ambavyo nyie mnafanya? Kwa nini? Ugumu gani upo ndani ya sekta ya utalii?
Nimeshauri hata unajua hii sekta kwa mfano kila mtu anafungua kibanda, yani kila mtu anafikiri kufanya biashara kwamba ni rahisi kufanya biashara ukiwa na mtaji. Kwa ndio maana biashara nyingi zinafunguliwa na zinakufa miezi 3, miaka 5, miezi 3, mwaka mmoja zinakufa, kwa sababu watu wanafikiri kila kitu ni rahisi. Lakini kila kitu sio rahisi, inapaswa uwe committed na uamue unachotaka kufanya, kwa sababu hata tukiangalia tu vibanda vya mama ntilie vingi vinafunguliwa vinafungwa kwa haraka sana. Lakini recognition, ukiwa recognized, kwa sababu kwa mfano hata wakati wanafungua, namkumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli wakati anazindua mwaka 2009 hifadhi ya taifa ya Burigi Chato, kati ya watu watano walioitwa taifa hili, mimi niliitwa nikiwa mtu wa tano katika kupata cheti kutoka kwa rais.
Hayati. Pengine tuanzie hapo, baada ya Peke Yangu Tour, kuna tour nyingine tutarajie au ndo mwisho wa kampeni hii?
Baada ya Peke Yangu Tour mwaka kesho, kuanzia mwezi wa 5, baada ya masika, baada ya mvua, tutakuwa na kitu kinaitwa Peke Yetu Tour ambacho kitahusisha kampuni, taasisi mbalimbali na vyombo vya habari mbalimbali kuhakikisha tunaonyesha sura ya uzuri wa Tanzania, na hii itakuwa inakaribisha watu wengine kushiriki. Inaitwa Peke Yetu Tour. Kwa hiyo kuna baadhi ya taasisi ambazo zina kazi katika mikoa mbalimbali, nitaomba zishirikiane nazo wadhamini hiyo safari, lakini vile itakuwa nafasi ya kuwapa watu, unaweza kukuta huko Bukoba hujawahi kufika Musoma, hujawahi kufika Shinyanga. Kwa hiyo unaweza ukachagua hata kama wiki moja au ukashirikiana na watu wengine mkaenda kwenye mikoa mitatu, lakini tuhakikisha kwamba tunaunganisha Watanzania katika kitu kinaitwa Peke Yetu Tour, na hii njia ni kuonyesha uzuri wa Tanzania. Watanzania wengi wamekuwa na mambo ya kulalamika lalamika, na bado tuna nafasi nzuri ya kuongea mambo mazuri ya nchi yetu na kuonyesha ulimwengu, kwa sababu dunia kimekuwa kijiji. Kwa hiyo Peke Yetu Tour inakuja, na tukimaliza Peke Yetu Tour kwenye Tanzania, wakati baada ya Peke Yetu Tour, nitaanza ziara sasa za kuzungukia mkoa wa Kagera umepakana na nchi nyingi ambazo nimezungukia zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo sasa nitaenda particular kwenda kuangalia Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, South Sudan, kuangalia sasa zile nchi zina nini, na baadaye sasa niwaalike watu wengine tuende kule ili sasa tulinganishe.
Kwenda kule. Okay, pengine anakutizama mtazamaji wa Taifa News, chochote ulichonacho cha kumwambia, chochote cha kushauri kuhusu masuala ya utalii ni kipi?
Sekta ya utalii ni kubwa na ni pana, na watu wengi wako kwenye sekta ya utalii hawajui kama kwenye sekta ya utalii. Kwa sababu hata unachofanya hapa tayari ni utalii, kwa sababu unatangaza. Unakuta mabodaboda, mama ntilie, wakulima, wenye hoteli, wanaofua mashuka, wanao saluni, Michezo, vyote ni sekta ya utalii. Kwa hiyo ni vizuri ili tuweze kufaidika, lazima tujipange, tutoe huduma nzuri katika sekta yetu na tuchangamkie hizi fursa, tusiache wageni wakaja wakachota fedha wakati sisi tu wenyeji tupo. Nakushukuru sana.
Asante sana, nimefurahi sana kukutana na wewe leo. Mazungumzo yamekuwa marefu kutokana na namna ambavyo unafanya kazi. Pengine yangekuwa mafupi kama ambavyo ungekuwa ufanyi kazi hauna ya kuzungumza.
Ya, ni matumaini yangu kwa watu wengi watamjua will.i.am ni nani na changamoto tulizonazo katika maisha, lakini vile vile unachokifahamu ukishare na wenzako, naamini kuna watu wengine watapata fursa ya kutumia mazungumzo yetu katika kujiendeleza kutafuta fursa nyingine.
Na kujifunza pia. Ya, mtazamaji wa Taifa News, huyo ni mzee wa peke yangu tua WILLIAM Ruta au Will.i.am ambaye kwa siku ya leo nimepata nafasi ya kumtembelea kuzungumza naye.
Nashukuru sana.
Ni mengi sana umejifunza kupitia yeye, anayo historia nzuri na ya kugusa, muda mwingine inaweza ikasikitisha, lakini inaweza ikakufungua hata wewe ambaye unahisi umewapoteza wazazi kufikia ndoto yako kama ulikuwa tayari umekata tamaa. Na nikwambie tu kuna neno chini hapo limeandikwa subscribe, libonyeze tu uweze kupata kuendelea kupata mengi zaidi, na naamini yatakuwepo mengi zaidi huko baadaye ambayo tutakuletea kupitia Bwana WILLIAM Ruta. Jina langu ni Arnold Kailembo, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia hapa Taifa News.